Lete, kamlete tumfahamu.
Mwambie nampenda japo kauchubua njiwa, peleka salamu, salamu zangu, mi sina hali, naona mawingu, nyota nyota mwezi, kizunguzungu, hali so shwari, haki ya Mungu, nimeshazama kwenye penzi, waweza sema nimepangawa, mwambie sijiwezi.
Jamani, kama mnavyoona mapambo ni Mama Lekei mapambo. Anayerusha live moja kwa moja ni kampuni ya Salma Mrisho. Muziki ni mcharo wa mcharo. Kamlete, mlete mtambulishe.
Oh, where are you, where are you, where are you, njiwa?
Where are you, where are you, where are you, Njiwa?
Njiwa, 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 njiwa.
Njiwa, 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 njiwa. Mm, eh, mm. Mwambie sio chakula tu, hata maji mi sinywi, mpaka anatuma watu maini, anacheza karata tatu hata aniamini. Nimeshazama kwenye benzi, waweza sema nimepagawa. Mwambie sijiwezi, aje mapema anipe dawa. Nimeshazama kwenye benzi, waweza sema nimechachawa.
Anamtafuta namna hiyo.
Mwambie sijiwezi,
Akimpata na wimbo, mwenye wimbo special, tafadhali uanze kujiandaa.
nipe dawa. Yeah, yeah.
Where are you, where are you, where are you, njiwa?
Wote anawasukuma.
Where are you, where are you, where are you, Njiwa?
Njiwa, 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 njiwa.
Njiwa, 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 njiwa.
Mlete tumfahamu.
Hey. The African princess.
We mlete tu.
Kula wali i i i ah, na na nikupe ba na na ah, na na penzi lako ni kali switi ah, na na mpaka tunafaa na na ah, na na moyo wangu mimi hapa nishakupa wote wote, hata kama ukiwa mbali iwe kama tuko wote. Akili yangu yani hapa na kuwaza muda wote, hata kama tukiwa mbali ah, ah. Mwenzako mapenzi yatakuja nitoe roho kama utaniacha ah. Yako mapenzi ni konga ya roho.
Oh, siamini kama tuko wote, kama tuko wote, mimi na wewe. Oh, siamini kama tuko wote, kama tuko wote, mimi na wewe. Wajua pendo letu lilipotoka ni mbali sana mpenzi, mi siwezi sema. Milima na mabonde mengi tumeshuka, oh, maneno mengi walisema kote bara na visiwani, oh, kidani cha moyo wangu, oh, sogea karibu yangu, oh, neno ya kweli kwako siamini.
Wapi vigeregere? Wapi vigeregere? Wapi vigeregere? Wapi vigeregere?
Mina mapost na mi, mapost na mi, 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 mina mapost na mi,
Charo asante. Mcharo asante. Naomba sasa tusimame huku nyuma.
Wageni waalikwa kwa mara ya tena, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Sasa
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Samani kidogo bi harusi. Tunataka kwanza tuwachukue wawili kwenye mkanda alafu baadaye mnakuja. Msogee kidogo tu hivi ili wachukue. Niwaombe basi. Niwaombe tuwachukue mkanda upendeze na baadaye mnarudi hapa. Sijasema muende mbali hapa, awachukue, achukue tu mwandishi wa habari.
Ameniomba hapo, baadaye tunaendelea. Haya, karibu.
Asante ndugu MC. Kama ulivyotangulia kusema, umenipa muda huu kutambulisha mmoja kati ya watu ambao wametufanya tumekusanyika mahali hapa. Mbele yenu tuliopo hapa tupo wawili kama mnavyotuona. Mwanzoni nilikuwa peke yangu na matoni yangu, lakini matoni amepita pembeni, nimebaki mimi na ubavu wangu wa kushoto. Wageni waalikwa mbele yenu, naomba kumtambulisha rasmi mume wangu mtarajiwa, rafiki yangu wa miaka nenda rudi, rafiki yangu wa kufa na kuzikana Mungu akijalia. Na si mwingine ni
Amelisahau jina. Pigeni makofi na vigelegele.
Kwako ntang'ang'ana.
Asante Mchalo. Ehe.
Na si mwingine ni wakili msomi Edward Ladislaus Mkungano.
Makofi na vigelegele.
Ulikuwa wapi wakati nalialia na mapenzi?
Asante. Ehe.
Ulikuwa wapi wakati silali na
Chalo, mwacha atoe sifa za mume wake mpaka zishibe.
Wataniloga nikitoa sifa zake mbele ya umati hapa, naogopa kulogwa, wataniibia.
Unajua, ngoja nikwambie, huyu alizaliwa special kwa ajili yako.
Ndio.
Sasa unaweza ukawatajia majina hata mawili matatu, wanageita wakiondoka, anajua mkwilimu wao huu namuhitaji. Umesema rafiki nani, unaweza ukaongeza majina mengine mawili matatu.
Kiufupi, jina langu maarufu ambalo napenda kumuita naliita ni jamaa langu.
Haya, jamaa lake mtu na nusu.
Ni jamaa langu.
Makofi na vigelegele.
Kama mapenzi ugonjwa
Ngoja nikwambie. Asante. Hebu na wewe mtambulishe uliyekaa naye, hata kiti ulichokaa nacho kitambulishe. Sema wewe ni jamaa langu, tambulisha. Namna hiyo, asante sana. Sasa unakuja peke yako bila jamaa lako, si unateseka? Karibu. Uliniambia kuna jambo la kumfanyia mume wako mtarajiwa. Naomba ufanye, baadaye nimlete yule mwimbaji na baadaye hapo tuende kwenye zawadi. Karibu sana.
Sasa wageni waalikwa, pamoja na utambulisho huu wa mtarajiwa wangu, lakini nimeandaa kitu kidogo sana kwake. Mbele ya watu, mbele ya umati huu inawezekana sio cha muhimu sana, lakini kwa Mungu na kwake pia kitakuwa kina maana kubwa nitakapompatia. Naomba nilioandaa kwa ajili ya kidogo hicho wasaidie kukileta hapa mbele.
Haya.
Mimi nimezama katika kina kirefu cha bahari ya mapenzi.
Chalo. Ehe, anza kukabidhi. Jamani. Unajua unapomwona mwenzio anakabidhiwa zawadi na wewe umekaa tu umeshangaa kwenye kiti. Na wewe mkabidhi jirani yako hata keki hiyo uliyokaa nayo
Moyo na mwili pokea zawadi ya upendo wangu, pokea zawadi.
Asante. Ehe. Ehe. Chalo.
Mume wangu mtarajiwa, mimi kama mkeo mtarajiwa, naomba niukabidhi Bible hii au Biblia hii ikiwa na jumbe hapa juu kama unavyoiona, hata umati tunashuhudia. Ikawa ishara ya upendo na uaminifu kwako. Bible imeandikwa, "Dear husband, having you in my life makes me a lucky woman. You are just amazing in your own ways. May God guide you. May God guide your steps and prosper in everything."
Makofi na vigelegele.
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo.
Eh? Pokea zawadi kubwa kabisa hiyo.
Bora hata.
Mchalo.
Pamoja na maneno hayo, ndugu MC, naomba kumwambia mume wangu, popote pale tunapohitaji furaha inapatikana katika kitabu hiki.
Amina.
Tukihitaji watoto watapatikana katika kitabu hiki.
Amina.
Faraja, huruma, kila kitu kinapatikana katika ufadhili.
Wapi vigelegele kwa watu waliookoka?
Mie salama na mzima.
Asante sana. Ila mimi mnaniuzi mnaonuna.
Mwisho ya midomo yenu yanuke. Piga vigelegele na wewe bwana.
Alafu darling, nikupe siri.
Asante sana. Asante.
Wageni waalikwa, kama mnavyoona, nimeamua kutoa tuzo kwa hili jamaa langu. Tuzo hii maana yake kubwa ni kwamba nampongeza na kumshukuru sana mume wangu mtarajiwa kwa kunipa heshima kubwa mimi binafsi mbele ya wazazi wangu, lakini mbele ya umati huu kunichagua mimi kuwa mke wake mtarajiwa ambaye nitaishi naye maisha ya ndoa kufa hadi kuzikana.
Eti nani ana namba yake?
Wow.
Hapa kuna teni limesagasaga, nani anapajua kwake?
Asante. Mkabidhi tuzo yake.
Pamoja na FMC, naomba mdogo wangu Jonas asome kidogo tu ujumbe ambao nimeandika kwenye tuzo hii.
Haya, soma mdogo wake shemeji mtu.
On behalf of my sister, I want to read this short memo which has been written. Love appreciation, darling. I promise you to stand by your own side forever and ever. I promise to respect and obey you just this way till my last breath. Thank you for coming into my life. I will always cherish you. Love in my heart. I love you. Advocate Mkungano.
Makofi na vigelegele.
Moyo umeuokota hii dunia, nimempenda mmoja, hizi hisia nitakwambia how I feel, how I feel, nitasema mi.
Wow. Asante sana. Wewe kweli ni wakili msomi. Unaona umepewa na tuzo. Eh?